Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwamba leo ametupa nafasi ya kuzungumza tena Bariadi. Nimekuja hapa nikiongoza viongozi waandamizi wa chama chetu kuja kuzungumza na Watanzania wenzetu wa Bariadi na mkoa wa Simiyu. Naomba niweke jambo moja la msingi. Tumekuja Bariadi, Simiyu kuzungumza na Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani na makabila yote, wa jinsia zote. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mbowe hakuchukii, ila Mbowe anakushangaa. Kama wewe ni mwanachama wa chama kingine chochote, hali kadhalika Mbowe anakuomba sikio. Ndugu zangu wa Tanzania, ningekuwa nimekuja mkutano wa Chadema, tungezungumza ndani ya ukumbi. Tunazungumza wote kama Watanzania waliopigika, tujadili siasa. Tunazungumza na askari, na hata askari wetu walio mahali hapa wawe na amani sana. Nayo yazungumza yanawahusu wao, yanakwenda kuwahusu watoto wao. Tuzungumze maisha yetu. Mara nyingi mikutano ya siasa inatumika kama mahali pa kufanya ngonjera, mahali pa kufanya maigizo. Tunaacha kujadili masuala ya msingi kuhusu taifa letu. Limetoka wapi? Tuko wapi? Na tunapaswa kwenda wapi? Kwa hiyo naomba ninapozungumza leo kila mmoja nisikie. Ndugu zangu wa Chadema, ninaomba viongozi wa Chadema, jengeni tabia ya kutambua kwamba ili chama chetu kiweze kukamata dola, tunahitaji Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote. Tusijenge ubaguzi wa kisiasa. Tusijenge taifa lenye ubaguzi wa kisiasa. Tupambane na wale wanaotutawala ambao tunafikiri maamuzi yao, matendo yao yanawaumiza Watanzania. Na tunapoumizwa, tunaumizwa wote. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, huwezi ukaizungumza siasa ya Tanzania bila kuizungumza CCM, kwa sababu CCM ndio ambayo inatawala taifa letu. Lakini niwaambie watu wangu wa Bariadi, CCM ina historia. CCM ilianza mwaka 1977 mwezi wa pili tarehe 5. Wakati huo CCM iliongozwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wakati wa Nyerere CCM ilikuwa ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Wakati wa Mwalimu, viongozi wa CCM hawakuwa na ruhusa ya kujilimbikizia mali. Viongozi waliokuwa wa CCM wakati wa Mwalimu walikuwa viongozi waadilifu. Kila mmoja alikuwa na sauti katika nchi hii. Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Nyerere ameshatangulia mbele ya haki. CCM ya leo ndugu zangu ni pango la walanguzi. Kwa hiyo tunapoizungumza CCM wa Mwalimu, ile ni historia. Na hili nalizungumza ili baba zangu, kaka zetu wakubwa waliokuwepo miaka hiyo wajue kwamba CCM ya Mwalimu Nyerere na CCM ya leo ya kina Samia, ya kina Jakaya, hii ni biashara. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, Tumekuja hapa kuandamana. Tuliandamana na tuliamua kuandamana kama sehemu ya kufikisha hisia zetu, maana tuliona watawala wetu wanaongoza nchi yetu hawatusikilizi. Chama chetu na taifa letu lilipitia miaka 7 ya bonde la uvuli wa mauti. Tuliona watu wakiumizwa, watu wakitekwa, watu wakipigwa risasi, viongozi wa upinzani wakikimbia nchi, wengine wakinyang'anywa mali, wengine wakinunuliwa kama bidhaa ili waache udiwani wa upinzani, waache ubunge, waache kazi za harakati. Nchi ilivurugwa. Uongo kweli? Mimi mwenyewe ni mhanga.
Hata mimi nilipiga ndugu yangu.
Pole. Lakini ndugu zangu, mimi nilikwenda jela sio mara moja wala mara mbili. Bariadi peoples. Tulikwenda jela sio kwa sababu tulikuwa magaidi. Tulikwenda jela sio kwa sababu tulikuwa majambazi. Tulikwenda jela na tukakubali kwenda jela kwa sababu tulipaza sauti kupinga utawala unawaonea Watanzania wenzetu. Tukaambiwa nyie kina Mbowe ninyi ndio vierere, tunawabandika ugaidi nena mahabusu. Nimepiga miezi yangu 8, nimepiga ugali wangu wa kutosha jela. Kwa hiyo Mbowe ni mjela jela, huniambii kitu. Nimezoea kulala polisi. Bariadi oye! Kwa hiyo ndugu zangu, nikiwa jela, rais akanipelekea ujumbe, Mbowe naomba tuonane. Ukitoka jela tunamaliza kesi, naomba uje Ikulu tuzungumze. Nikaenda Ikulu, nikakaa na Maza. Nikamwambia Maza, umenifunga miezi 8. Nikamwambia Mbowe aishe bwana. Nikamwambia sawa mama, unasemaje? Sasa ambacho nilimwambia rais, sitaki cheo, sitaki zawadi yote kwako. Nachokitaka kwako Mheshimiwa Rais, ukitaka Tanzania iwe mahali safi pa kuishi, kila mmoja aache kuhubiri amani, bali kila mmoja ahubiri haki. Nikamwambia rais, serikali yako na wewe mwenyewe na wapambe wako wanapenda kusema Tanzania ni nchi ya amani. Nikamwambia rais, Tanzania sio nchi ya amani, ni nchi ya watu wenye hofu. Ukitaka amani iwepo na amani ya kweli, taifa hili lisimamie misingi ya haki. Haki kwenye uchaguzi, haki kwenye kufanya biashara, haki kwa wakulima, haki kwa watoto wetu, haki ya elimu bora kwa watu wote, haki ya ustawi wa familia, haki kwa kina mama, haki katika mahakama za nchi yetu. Taifa hili litakuwa mahali salama pa kuishi. Amen.
Amina.
Hayo ndio maneno nilimwambia Samia. Na nikamwambia rais, tukitoka mazungumzo hapa, tuende mimi na wewe tuzungumze na taifa, tuzungumze na vyombo vya habari, na alikubali na tulifanya hivyo. Nikamwambia huwezi kuzuia sauti za Watanzania. Hamwezekani mkaongoza Tanzania kwa miaka 7 kukataa mikutano ya vyama vya upinzani. Mikutano ya vyama vya upinzani ni fursa ya Watanzania kukutana. Angalia leo tunakutana maelfu ya watu. Wako wa CCM miongoni mwetu, wako wa Chadema, wako wa CUF, wako na wasio na vyama, lakini tunazungumza kama taifa. Hapa ndipo tunapojenga imani na amani ya kweli. Mikutano ya vyama vya upinzani huko nyuma ungewakuta askari wetu wako mahali hapa na lori la washawasha liko pale, wenyewe wametunuku, wamebeba silaha nzito nzito Fikiri tuko jeshini, tuko vitani na mabomu ya machozi kibao. Uongo kweli? Angalia leo tumeandamana kilomita 20. Askari wetu wote tunatembea pamoja, tunapigwa mvua na wao wanapigwa mvua, wanalinda amani na wako mkutanoni hapa wanaendelea kulinda amani, huku sera zikiwaingia taratibu. Peoples! Uongo kweli jamani? Sasa hawa askari wetu, naomba utulivu Bariadi. Hawa askari wetu ni mama zetu. Huwezi kuwa mwanachadema ukamwona askari ni mtu mbaya, wala huwezi kuwa mwanachama wa chama chochote ukaona askari ni watu wasiostahili katika nchi. Watu wanalalamika kwa sababu kwa muda mrefu askari wetu walitumika vibaya, wakawaonea wananchi. Mimi nawaomba wana Bariadi na nawaomba Watanzania wote tutambue ugumu wa kazi ya askari wetu. Ukienda nchi kama Marekani, wanawataja askari kama women and men in uniform, yani wanawake na wanaume waliovaa uniform. Hawa wanakimbilia risasi kukuokoa mwananchi wa kawaida. Yawezekana wananchi tunakwazwa na rushwa ndogo ndogo na uonevu wanaofanya askari, lakini kazi yao ni ngumu. Mimi wamenitesa hawa, wamenifunga hawa, wamenifanya nikanyea ndoo na wajua, lakini Mbowe sina kisasi. Natambua umuhimu na ulazima wa kazi ya askari. Ni hivi, hapa tuko kwenye uwanja huu wote tuko na amani. Usikie risasi zinapigwa huku, ukifunga macho na kufungua Mbowe hapa huoni mtu, utakuta yebo yebo za bluu, za kijani, za nini. Uongo? Wote mtaangalia usawa huku, si ndio? Usawa Maswa, Maswa si huku? Ni huku eh? Basi kokote mtakimbilia. Watu ambao watabaki kupambana na hizo risasi ni nani? Ni nani? Tambueni uzito wa kazi ya askari. Kwa hiyo Mbowe nawaambia kitu kimoja askari wetu, msirudi tena enzi ya giza ambako mlitumika kudhulumu wananchi. Ninyi mna kiapo. Askari wetu wana kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa askari wetu ni pamoja na kura zao. Mali za raia hawa ni pamoja na haki yao ya kupiga kura, kuchagua kiongozi wanayemtaka. Askari wetu mnasimama, mnapigana kupinga ubadhirifu, mnasimama kupinga dhuluma, mnapigana kupinga jinai. Lakini askari wetu ikifika wakati wa uchaguzi, mnashiriki vitendo vya jinai kwa kuiba kura, kusimamia uharamia kufanyika nchi hii. Mtapata laana, mtaona ufalme wa mbinguni. Msirudie tabia hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia askari wetu hawa, askari simamieni kwenye sheria na haki. Haki ifanyike kwa askari. Na raia hawa mtaona ni watu wanaowapenda sana. Mnaona raia wanawachukia, wanawalaani, ni kwa sababu mmetumika vibaya kwa muda mrefu kuwaumiza wananchi kwa faida ya watawala. Tunawaambia askari, CCM haitadumu milele. CCM ina mwisho. Na kwa taarifa yenu ndugu zangu askari, mwisho wa CCM tayari umefika. Hawa CCM wanajua Bariadi peoples. Hawa CCM wanajua kwenye uchaguzi huru na haki hawana uwezo wa kushinda. Uongo kweli? CCM wanajua njia pekee ya wao kushinda ni kwa kuiba kura, na kwa sababu ya kuiba kura lazima watumie askari, ili askari watumie mabomu ya machozi. Askari wetu, serikali yetu ya Chadema itakapoingia madarakani haitatafuta askari Kongo, wala haitakwenda Uganda kutafuta askari. Tutawatumia askari wetu hawa hawa. Tena.
Tutabadilishia ajira zao, walipwe vizuri, watunzwe vizuri, waache kuwa na njaa, waweze kuishi na kuheshimika na jamii. Peoples. Jamani, ni hivi, askari wetu hawa kwa kazi wanayofanya, na sio hawa tu, hata walimu wetu, hata manesi wetu, hata madaktari na watumishi wengine wa umma nchi, wote wanaishi mishahara duni. Watumishi ambao wanaishi maisha mazuri ni wale wa Chama cha Mapinduzi, ambako wako kwenye nafasi za juu za uongozi, wabunge, mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na watendaji kama hao. Lakini watumishi wengi wa nchi hii wanaishi maisha magumu kama askari wetu wa kawaida na kama wakulima na wananchi wengine ambao hawana ajira. Kwa hiyo napenda kuambia askari wetu, mwisho wa yule mlikuwa mnamtetea umekaribia. Asanteni Bariadi kwa mapokezi. Tumetembea wote kilomita zaidi ya 20. Tumeishia mkutanoni. Hakuna sisimizi amekanyagwa. Hakuna mtoto ameumizwa. Hakuna mwanamama ameumizwa. Haya ndio mambo nilimwambia Samia, ili nchi nafaa ikatulia, hii nchi hakikisha haki inatendeka. Polisi, leo mngezuia mkutano huu, leo tungeshapiga mabomu ya machozi, watu wangeshaumia. Saa hizi mngekuwa mnawaangalia majeruhi kule kituo cha polisi. Lakini angalia, tumekuja Itilima, samani, tumekuja Simiyu, tumezungumza na umma wa maelfu na maelfu ya wananchi, tumetembea mitaa yote, wanawake wanafurahi, watoto wanafurahi, wababa wanafurahi, wafanya biashara wamefurahi. Mji huu wa Bariadi leo umepata neema sana, kwa sababu kuna uhuru wa kufanya siasa. Tunazungumza maisha yetu. Kwa hiyo nilikamalizana na Samia, tukakubali turekebishe masuala ya msingi katika nchi. Kwanza, uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa ufanyike. Nashukuru kwenye hili lilikuwa limezuiwa kwa miaka 7, tumeweza kutengua. Ndio sababu leo tunakuja tunaandamana, polisi hawakamati mtu, hakuna mtu anazuiwa kuzungumza, na tunafanya kazi ya siasa na tunaendelea. Huku nyuma sasa ni jamaa ya CCM. Huyu mama huyu anakubaliana na Mbowe, mikutano tutapona. Wanafikiri leo CCM inalala leo hapa Simiyu hapa. Hapa Bariadi mijamaa leo hailali. Anasema mama yangu, mama yangu, tutatokea wapi? Huu ni ushuhuda ndugu zangu. Ona uwanja huu una maelfu ya watu, lakini kote tulikotembea tumewafikia Watanzania wenzetu wa Bariadi na maeneo mengine kwa maelfu. Wengine bado wako madukani, wengine wako kwenye maofisi yao, wengine ni mama ntilie. Alimradi mji huu wa Bariadi leo tumewafikia maelfu na maelfu na maelfu. Polisi ni mashahidi. Kawaambieni wa viongozi wao wa CCM kwamba hakika Bariadi imeishia na Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, nizungumze kuhusu Chadema. Kwa hiyo kwanza, kabla ya Chadema, Mama Samia tukakubaliana turekebishe mifumo ya uchaguzi, tuwe na tume huru ya uchaguzi, turekebishe, tuanze mchakato wa katiba, tuipate katiba bora kwa nchi yetu, ili Watanzania wote waone kwamba taifa hili linatenda haki kwa watu wote. Tukakubaliana tuanze mazungumzo. Tukaona timu ya Chadema ikiongozwa na Mbowe ina watu 5, na timu ya CCM ikiongozwa na Kinana ina watu 5, akiwemo Chenge. Chenge alikuwa mbunge wenu, si ndio? Andrew Chenge. Chenge alikuwa kwenye tume, kwenye timu na kamati ya CCM. Tukizungumza, mzee tafadhali hebu tulie kidogo usivuruge mkutano. Peoples. Sasa tukazungumza. Katika kuzungumza tukafika mahali tukashindwa kuelewana. Sisi tunataka Tubadilishe katiba, tuipate katiba bora ya nchi yetu ambayo itakidhi mahitaji na makosa mengi yaliyofanyika siku za nyuma. Wenzetu wa CCM hawataki mabadiliko. Tukazungumza kwa muda mrefu, tukafika mahali tukashindwana, tukaambia sawa, ngoja sisi turudi kwa Watanzania, tutaandamana, tutafanya mikutano, tutawaamsha Watanzania watambue kwamba mabadiliko katika nchi yao ni wajibu wao. Kuna siku watadai mabadiliko kwa nguvu kama CCM hamtasikiliza kauli za wananchi. Ndugu zangu, tumeanza kuzunguka, tukafanya maandamano Dar es Salaam, hayajapata kutokea. Tukamaliza Dar es Salaam, tukasema twende kwenye jiji la pili kwa ukubwa nchini, tukafanya maandamano Mwanza, haijapata kutokea. Tukaenda Mbeya, haijapata kutokea. Tukamalizia Arusha, tukawaambia CCM, mmeiona ngoma ya Chadema hiyo? Yaani jamaa haya, unajua wao hawawezi kuandamana. CCM kuandamana hawezi. Kwa sababu kwanza viongozi wao wengi wana vitambi vikubwa. Uongo? Kilomita 20 fanya mchezo wewe. Mbona nimepiga kilomita 20 kama mchezo, yani kama hewa vile. Wewe mchukue chenge mwambie kilomita 5 ataenda. Kwanza wamezoea magari makubwa makubwa. Alafu unajua wale wanakula vizuri wale. Sasa wale nisiwazungumze, nizungumze sisi ambao tumepigika. Kwa hiyo maandamano ni kielelezo cha hisia. Baada ya kufanya maandamano kwenye miji yote mikubwa, nikawauliza, mmeona Watanzania? Tunapodai tunawakilisha mamilioni ya watu, angalieni mamilioni walioandamana. Chadema ni chama kinachowakilisha hisia za Watanzania wa kawaida wenye nchi yao. Hawakutusikiliza. Tukawaambia sasa tunakwenda awamu nyingine ya maandamano. Hii tutakwenda makao ya kila mkoa nchi nzima. Tumeanza tarehe 22, tukatangaza wiki ya maandamano. Nikaenda Bukoba. Juzi Jumatatu tumefanya maandamano Bukoba, hayajapata kutokea tangu nchi imepata uhuru. Tumewaachia CCM msiba huko. Wahaya unajua wanasema tuafwa. Wanasemaje? Wahaya wa CCM wanasema tuafwa. Jana nikaenda Kahama kule Shinyanga. Tumepiga maandamano kilomita 17.5 na mkutano wa kufa mtu. Leo tuko Simiyu. Kesho asubuhi naamkia maandamano ya Geita. Nikitoka hapa usiku huu silali Geita. Kesho kutwa narudi tena Musoma mjini. Jumamosi Sengerema. Jumapili Tanga. Jumatatu Moshi. Yaani mzee ni kwamba hatulali. Na hiyo ni ruti ya Mbowe. Upande wa pili Lissu anaanza kesho. Anapiga Karatu Moro kule Arusha. Anakwenda Babati. Anakwenda Singida. Anakwenda Dodoma, Morogoro. Tunapoza alafu tunawaambia washikaji, mmeona ngoma hiyo? Wakisema hawajaona, hawataki katiba, hawataki tume huru, tunaendelea na mchezo. Tumemwambia Samia, kama unafikiri ngoma ni ya kitoto, subiri ngoma tuipeleke mpaka mwaka ujao, ndio utaelewa taifa la Watanzania. Bariadi mko tayari? Bariadi mko tayari? Sasa ndugu zangu, kwa nini Chadema? Bariadi mna historia naijua. Peoples. Bariadi mlikuwa na wabunge hapa na madiwani wa chama cha UDP. Si mnakumbuka? Mbona mnagunaguna hicho kindege kinarukaruka ndio kinasumbua. Sasa ngoja niwaambie Bariadi. Tulivyoanza mfumo wa vyama vingi vya siasa, tulikuwa na vyama 19 vya upinzani na Chama cha Mapinduzi.
Vyama 19 tunapambana na Chama cha Mapinduzi. Kulikuwa kuna Chadema, kuna chama kiliitwa UDP ambacho watu wa Bariadi mnakijua vizuri sana, kilikuwa chama chenu. Kulikuwa kuna chama kinaitwa NCCR Mageuzi, kuna chama kiliitwa CF CAF, kuna chama kiliitwa TLP, kuna chama kiliitwa cha Usta, cha Upele, sijui cha Mpenzi. Tulikuwa na vyama 19. Bariadi Peoples, mnanisikiliza? Lakini tulia kamanda. Tulikuwa na vyama 19. Vyama hivi vyote tunapambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini kazi ya kupambana na Chama cha Mapinduzi sio kazi ya kitoto, ni kazi yenye maumivu. Na ukiwa kiongozi wa siasa unatamani tamani pesa pesa zisizo za haki, huwezi ukasimama kuipinga CCM kwa miaka 5. Hayo tuyaache. Vyama hivi kimekufa kimoja baada ya kingine. Leo ukizungumza siasa ya Tanzania ni vita ya vyama viwili. Chama kikuu cha upinzani Chadema dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bariadi, lazima kila mmoja wenu akate shauri. Unapenda kusimama upande gani? Simama upande wa CCM ukijua umesimama upande wa dhuluma na giza, au simama upande wa Chadema umesimama upande wa haki, upande wa uhuru na upande wa demokrasia. Chadema kimekuwa chama ambacho kimebaki kuwa tumaini la Watanzania wote, wa makabila yote, wa dini zote, wa majinsia yote. Chadema leo imebaki kuwa sauti pekee ya Watanzania. Zimefanyika kazi kubwa na juhudi nyingi kuiua Chadema. Propaganda ya Chadema ni chama cha watu wa kaskazini. Propaganda ya Chadema ni chama cha Kikristo. Lakini tumewaambia muda utasema na muda umesema. Chadema leo kina Waislamu, kina Wakristo, kina mpaka wapagani. Kwa sababu Chadema ni imani. Chama hiki hakikujengwa kwa sababu ya sura ya Mbowe, japo imekuwa kiongozi wake kwa miaka mingi. Nimejenga chama taasisi ambacho ni chama chako. Kila mmoja uwanja huu anayependa haki atambue yuko Chadema, kwa sababu chama hiki kinasimama haki. Chama hiki ndugu zangu wa Bariadi ni imani. Kama ambavyo wewe ukiwa Muislamu, Uislamu wako hausababishwi na fedha uliyokuwa nayo mfukoni ama umepewa pesa. Inasababishwa na imani yako ya roho. Uongo jamani? Huwezi kubadilisha Uislamu wako kwa sababu huna fedha au kwa sababu umepewa fedha. Dini yako ni imani yako. Hali kadhalika kwa Wakristo. Wewe ni Mkristo kwa imani yako, hutabadilisha Ukristo wako kwa sababu umepewa fedha. Utakuwa mtu mjinga sana. Basi na katika maisha ya kijamii, Chadema ni chama ambacho ni imani. Na imani ya Chadema haijengwi na sura ya Mbowe. Imani ya Chadema inajengwa na misingi ambayo chama hiki kinaamini. Chama hiki ndugu zangu, niwaambie kwa haraka haraka, kinaamini katika mambo manne ya muhimu sana katika maisha ya binadamu. Mambo mangapi? Mambo manne. La kwanza